Kwa majina ni Engineer Abdul Basto Hassan kutoka kituo cha CICT au Center for Information and Communication Technology. Center for Information and Communication Technology ni kituo cha TEHAMA cha SUA ambacho kazi yake ni kuisaidia SUA kuwa ya kidigitali kwa kutimiza malengo na majukumu ambayo SUA inafanya. Kazi ya Center for Information and Communication Technology au CICT ni kushauri, kutengeneza na kusimamia mifumo mbalimbali ya kielektroniki. Kama ambavyo e-government agency inafanya kwa serikali, basi ndivyo hivyo ambavyo CICT inafanya kwa SUA katika kutimiza malengo makuu ya SUA. Miongoni mwa malengo makuu ya SUA ni kutoa elimu au taaluma, kufundisha maana yake, kufanya tafiti mbalimbali au research, pia kufanya consultancy and outreach, yani kufikisha elimu nje ya SUA na kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Katika lengo la kwanza la teaching, Center for Information and Communication Technology au CICT imetengeneza na inasimamia system mbalimbali kama SUASIS kwa ajili ya kudocument na kuweka taarifa mbalimbali za wanafunzi, matokeo, application zile wanavyoomba kudahiliwa, malipo mbalimbali ya SUA kwa wanafunzi na walimu pia. Lakini tuna system kama ya e-learning au tunaita Moodle. Hiyo ni pia kwa ajili ya kuwaunganisha moja kwa moja kati ya walimu na wanafunzi katika mazingira mbalimbali ya kusoma na kujifunza. Kwa mwalimu anaweza akawa na wanafunzi wake muda wowote ndani na nje ya elimu, nje ya muda wa darasani. Hata akiwa nyumbani anaendelea kumonitor wanafunzi wake, anatoa kazi zake wanazifanya ndani ya hizo system na anaweza kuwamonitor wanafunzi wake vizuri. Kwa system kama hiyo inasaidia wanafunzi kujifunza zaidi, kupewa mazoezi mengi zaidi na kuweza kusimamiwa zaidi kwa urahisi na ukaribu zaidi. Hiyo ni kwenye upande wa taaluma. Lakini kwa upande wa research au tafiti tuna mfumo unaitwa tunasema RPDS au Research and Publication Documentation System. Huu ni mfumo wa kumanage tafiti na tunaita na machapisho, tafiti na machapisho. Kwa mfumo huu tafiti zote zinazofanywa na wanataaluma wa SUA na machapisho yote wanayofanya wanataaluma wa SUA basi yanakuwa managed na yanatunzwa vizuri na mfumo yetu kuhakikisha watu mbalimbali nje na ndani ya nchi wanaweza kuyapata na kufahamu nini ambacho SUA imegundua, nini ambacho SUA inashauri jamii iweze kufanya, mambo ya kisayansi na tafiti mbalimbali. Katika kazi, majukumu mengine pia ni outreach au kufikisha taarifa mbalimbali za wafanyakazi na taarifa mbalimbali za SUA na tafiti mbalimbali za SUA nje ya SUA. Kwenye outreach tuna system, tuna website ya SUA ambayo tunaita One Stop Center. Ni center ambayo kila kitu na taarifa zote ambazo zinahusu SUA zinapatikana pale. Kwa mtu yote anayetaka taarifa yoyote kuhusu SUA anapata taarifa zote ndani ya hiyo website. Tunaweza kumanage website na tumeweza kuweka taarifa mbalimbali kiasi kwamba website yetu kwenye ranking iliyofanyika mwezi wa 7 huu tumekuwa kidunia baada ya mashindanisho ya vyuo vikuu vyote vya dunia, chuo chetu cha SUA kimekuwa namba ya 78 kwa Afrika na imekuwa kati ya vyuo zaidi ya 1600, imekuwa ya 2000, imekuwa ya 3000 kati ya vyuo zaidi ya 28,000 kidunia na imekuwa ya pili kwa Tanzania. Hii yote ni mafanikio ya kituo chetu cha TEHAMA. Lakini pamoja na hayo yote tumeweza kutoa machapisho mbalimbali ambayo yote yamepatikana ndani ya website yetu na linki zake zinapatikana. Hivyo kuifanya SUA kwenye upande wa machapisho na tafiti kwenye ranking iliyofanyika huu mwezi wa 7 tumekuwa wa kwanza kwa Tanzania. Kwa haya pia ni mafanikio makubwa ya kituo chetu cha TEHAMA. Tuna system mbalimbali kama system ya EDMS au Electronic Document Management System kwa ajili ya kuisaidia SUA kuwa ya kielektroniki, kumanage dokumenti zetu zote za SUA. Hivyo inapunguza gharama za makaratasi, hivyo inapunguza gharama na muda wa kuprocess document. Hiyo imesaidia pia kupunguza gharama za matumizi ya SUA, na hizo gharama zinaenda kufanya kazi nyingine katika kuijenga SUA. Lengo letu ni kuelezea wananchi Wakulima na jamii kwa ujumla nini ambacho kitengo cha TEHAMA inafanya katika kufikisha taarifa zake katika kuisaidia jamii. Lakini achana na hivyo, ni kuwasaidia wananchi kujua namna gani kuna athari kubwa ya kutumia teknolojia kubadilisha mfumo wetu wa maisha. Kwa ukitumia teknolojia basi uzalishaji unakuwa, mapato yanaongezeka, uharaka katika ufanisi wa kazi unapatikana na faida nyingi mbalimbali katika kutumia mifumo ya kielektroniki. Nataka tu niseme kwamba kutumia mitandao ya kijamii sio tatizo. Tatizo inatumikaje? Kila kitu kina sheria na taratibu zake. Bahati nzuri, unapokuwa na taarifa ikiwa ina uhakika, sio tatizo kushare na mtu taarifa zake. Taarifa kama hizo ikiwa ni taarifa inayoruhusiwa na taratibu, inafuata taratibu na sheria, sio tatizo. Tatizo linakuja, kuna baadhi ya taarifa mtu anazitoa ambazo ni kinyume na taratibu na sheria. Kwa hiyo lazima achukuliwe hatua. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna watu wanatumia mifumo ya kijamii kibiashara. Kuna watu wanatumia mifumo ya kijamii kama matangazo, kujitangaza. Hawa wanapata faida kwa sababu mifumo ya kijamii, mitandao ya kijamii pia hii inawasaidia wao kupata au kukuza biashara zao. Lakini kingine, kuna watu wanaitumia mitandao ya kijamii kupoteza muda tu, yaani ni kuchat, kutuma taarifa, kuposti, kujianika na mambo kama hayo, bila kuona anapata faida gani katika analolifanya. Kwa katika hili ninatoa wito watu waangalie fursa. Dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya kielektroniki, ni dunia ya kidigitali. Kwa maana hiyo, kila kitu unataka kukifanya ukitumia digitali vizuri, utainuka kiuchumi. Itumie digitali, itumie mifumo ya kielektroniki, itumie mitandao ya kijamii kwa malengo ya kunyanyuka kiuchumi, kwa kuangalia fursa. Lakini ukiangalia kwa jicho la upande wa pili kwamba ni kujianika tu na kutoa taarifa ambazo hazina maana, unapoteza muda wako, basi utakuwa hauna maana. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana kuitumia hii fursa ya mitandao ya kijamii na mifumo ya kielektroniki kuangalia fursa ya kunyanyua kiuchumi.